Majina anaitwa Redempta Matindi, ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga Hospitali ya Taifa Muhimbili. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na hata kuweza kuifikia siku ya leo. Cha pili napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika sekta za afya kwa kutuletea vifaa, kusapoti wataalamu waweze kufikia utaalamu wa juu na vitendea kazi vyote vinavyohitajika. Siku ya leo tuko katika kuhakikisha tunajumuisha zile juhudi zote ambazo amezitoa Mheshimiwa Rais na serikali ya Tanzania kwa ujumla, ambapo tumeona changamoto ambayo imebaki kwa sasa hivi kufikia huduma bora ni hulka na mienendo ya watumishi wa afya. Katika kulifanya hili tumeangalia, tusiangalie kwenye makosa tu, tutafute njia ambayo itaweza kuwashawishi na kuwapa ari ya kufanya vizuri katika utendaji wao. Kwa kutokana na hilo tumeona tuanzishe kombe ambalo litakuwa linawafanya watu wapate chachu ya kufanya bora. Na hili tumeliona kwa wenzetu wa bloko ya Mwaisela, ambalo ndio bloko ambalo lina wagonjwa wengi ambao wana changamoto nyingi sana, lakini wenzetu wameweza kuwamudu na kuwapa huduma, na tumepata matokeo chanya kabisa kutokana na tafiti ambazo zimefanywa kutoka Wizara ya Afya kwa kutumia clinical audits, ambapo block hili limeonyesha utendaji bora. Kwa hiyo tumeona tuweze kufanya hili, kuwapa motisha waweze kufanya zaidi, waweze kufikia kule ambako wanatamani kufikia, na pia kufanya changamoto kwa blocks nyingine, Kibasila, Mwaisela, maternity, wodi ya watoto, psychiatric na nyingine zote, ikiwa ni mjumuisho wa watoa huduma wote, madaktari, wauguzi, wafamasia, watu wa maabara, watu wa ukusanyaji fedha, kwa sababu kwa ujumuisho wetu wote ndo tunafanya sekta ya huduma ya afya na wale wateja wetu waweze kuridhika na kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa nipende kumshukuru mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi kwa kuonyesha njia. Yeye ndo amekuwa mbeba maono na wote tunaliona kabisa hili kwa yale mabadiliko ambayo yanatokea Muhimbili, na haya yote yanafanyika kutokana na kile anachokitaka, na sisi kama watendaji wake basi tunajitahidi kufanya yale yote ambayo anayatamani ayaone katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, niwafurahie na kuwapongeza wale wote wanaochagua kuja kupata huduma zao za afya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na sisi tunawaahidi tutaendelea kuboresha huduma. Hapa tulipofikia ni sehemu tu ya kule tunakotarajia kwenda. Tunatamani Muhimbili kila mtu aone ndio sehemu salama ya huduma ya afya kwa Tanzania na nje ya nchi na mipaka yote inayotuzunguka. Asanteni sana.